Zuena na Hemedi kulimfanya Mheshimiwa Kawelu na mke wake Sara kumchunguza Salumu kwa urahisi zaidi, mpaka wakafikia hatua ya kujiridhisha kwamba Salumu ni mwanaume sahihi kwa binti yao. Baada ya mwezi mmoja tangu Zuena na Hemedi waondoke, ndipo siku moja jioni Salumu alipokuwa anarudi kutoka katika mizunguko yake, mara baada ya kufika kwenye mtaa anaoishi, ghafla akamuona Jacqueline amekaa katika ngazi za nyumbani kwao huku akiwa anabofya simu yake. Hapo ndipo Salumu aliposimama huku akisema kwa mshangao, yule si Jacqueline amefuata nini tena huku nyumbani kwetu wakati hayupo Hemedi wala Zuena? Hebu ngoja nikamsikilize. Salumu alipiga hatua nne mbele, kisha akasimama huku akimtazama Jacqueline kwa umakini na kufikiria, kwa nini niende pale wakati nilishaamua kujiweka mbali na huyu mwanamke? Nitajiumiza bure kukaa peke yetu wawili mimi na yeye. Alafu kwanza hivi hata nitaongea naye nini mimi yule mwanamke? Sioni kitu ambacho tunaweza tukaongea mimi na yeye. Hapana bwana. Hapo ndipo Salumu alipogeuka nyuma na kuanza kuondoka. Mara ikasikika sauti ya Jacqueline akimuita. Salumu akasimama na kugeuka nyuma, wakati huo Jacqueline akiwa anasogea pale ambapo walisalimiana. Ndipo Jacqueline akasema.
Nilikuwa pale na kusubiri muda mrefu. Kumbe ndo huwa unachelewa kurudi kiasi hiki.
Salumu akatazama pembeni huku akimjibu, ni leo tu ndo nimechelewa kurudi, lakini siku nyingine huwa ninawahi kurudi. Hata hivyo sio mbaya kuchelewa kipindi hiki kwa kuwa niko peke yangu, hamna ninachokimbilia nyumbani. Angekuwepo Hemedi ingenibidi niwahi kurudi kila siku mapema kama ambavyo nimekuwa nikirudi siku zote kwa ajili yake. Jacqueline akasema kwa utani.
Au ulipitia kwa mpenzi?
Salumu akatabasamu na kusema, oh no. Hakuna nilipopitia. Nadhani siku hizi nimekuwa sizingatii kurudi nyumbani mapema tofauti na wakati uliopita, kipindi ambacho Hemedi alikuwepo. Nafikiri unajua kuwa tulikuwa tunamwacha nyumbani peke yake na ni mgonjwa, hajiwezi kwa chochote kile. Kwa hiyo haikuwa salama sana kumwacha peke yake nyumbani. Ndio maana ilikuwa inanibidi niwahi kurudi, na hata hivyo kwa kipindi kile nadhani ilikuwa inanibidi kama kaka kumsimamia yeye mdogo wangu. Hata hivyo hakuna kunipenda mimi zaidi ya ndugu zangu Hemedi na Zuena, basi ndo wanaweza kunikubali mimi nikiwa katika hali yoyote ile. Jacqueline akasema.
Okay, leo nilikuwa mpweke sana nyumbani, so dada aliniagiza nikufate huku, kuna sehemu anataka nikupeleke.
Salumu akashtuka na kusema kwa uoga, Jacqueline, kama ni masuala ya kujifanya Mkenya si alishaisha. Jacqueline akamjibu huku akimpatia mkono Salumu.
Don't worry, hebu twende.
Salumu akamshika mkono Jacqueline, wakaondoka kwenda kwenye gari, ambapo Jacqueline ndiye aliendesha gari lile kutoka Tandale mpaka Mbezi Beach. Wakaingia kwenye nyumba kubwa, Wakapaki gari na kuteremka kuingia ndani. Walipofika sebuleni ndipo Jacqueline akasema.
Dadi kanunua hii nyumba, kasema nikukabidhi. Haya ndio yatakuwa makazi yenu mapya, wewe na wadogo zako.
Salumu aliyetoa macho kumtazama Jacqueline kwa mshangao, alafu akajikuta maneno yote akimuisha mpaka akashindwa kuongea. Jacqueline akamtembeza Salumu kuona nyumba yote ile, kisha akarudi sebuleni huku ikiwa Jacqueline anasema,
Kuanzia dakika hii hapa ndipo patakapokuwa nyumbani kwenu. Unatakiwa kuishi hapa. Kwa hiyo kule Tandale uende ukafuate vitu vyenu vyote vya muhimu uvilete hapa. Pia baba ameniomba kesho nije hapa mchana kwa ajili ya kukupeleka madukani. Ila usiku wa leo naomba ulale ukiwaza ni kazi gani unahitaji kufanya, kwa sababu baba aliniuliza kuhusu elimu yako. Ikabidi niongee na Zuena akatueleza kila kitu kuhusu elimu yako. Kwa hiyo fikiria kazi unayotaka kufanya. Pia katika swala hilo kuna nafasi mbili za kazi kama utapenda kuchagua moja wapo. Ni ofisini kwa kakaangu Joshua, anahitaji meneja masoko kwenye kampuni yake, na katika shirika la NSSF Dar es Salaam kuna nafasi ya uhasibu. Kwa hiyo fikiria uone kipi kitakuwa bora zaidi kwako. Kwa heri.
Salumu akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa na kumshukuru sana Jacqueline. Siku ya pili mchana, wakati Mariamu anataka kuingia ofisini kwa Jacqueline, ndipo akakutana mlangoni, ambapo Jacqueline aliuliza kwa mshangao.
Mariam, vipi tena jamani, mbona hivyo hadi tunataka kugongana milangoni? Unawahi wapi?
Mariamu akauliza kwa mshangao.
Jaki, unakwenda wapi tena muda huu wa kazi mchana wote kama huu eh?
Jacqueline akasema.
Acha tu shoga yangu. Baba anataka niende kwa Salumu. Si nilikwambia jana kuwa amemnunulia nyumba na amempa ofa kuchagua kazi.
Mariamu akasema.
Mheshimiwa amekuwaje kwani jamani? Mbona kama amewapenda sana hii familia ya Zuena eh? Imekuwaje kwani mpaka aipende namna hii?
Jacqueline akamjibu.
I don't know kwa kweli shoga yangu. Mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa wewe.
Mariamu akasema.
Sawa, ila kuwa makini shoga yangu, usije ukajikuta unaanza kumpenda yule kaka.
Jacqueline akacheka na kusema.
Come on Mariamu. Simpendi mtu sasa hivi. Never. Sina hata mawazo ya kumpenda mtu. Ninachohitaji ni kujenga maisha yangu. Basi. Hayo mapenzi naona hayakuumbwa kwa ajili yangu. So baadaye basi shoga yangu, ngoja mimi niwahi huko kwa wewe Salumu. Kazi njema.
Kisha Jacqueline akaondoka zake moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Salumu. Akamchukua na kwenda naye Mlimani City katika maduka ya nguo. Akawa anamsaidia kuchagua mavazi mbalimbali na kisha wakaingia supermarket kununua vyakula tofauti tofauti, huku Salumu akisema, Jacqueline, hivyo vyakula unavyonunua ataenda kupika nani bwana? Mtu mwenyewe nyumbani niko peke yangu mimi. Jacqueline akamjibu.
Usijali, kwa sababu leo sitarudi tena ofisini, basi itabidi nikupikie. Maana kule mitaa kwenu hakuna mgahawa wala nini, hivyo unatakiwa ujue kupika mwenyewe. Kwa hiyo leo nitakufundisha.
Salumu na Jacqueline wakatazamana usoni, Kila mmoja akatabasamu na kugeukia pembeni kwa aibu. Baada ya hapo akaondoka kurudi nyumbani kwa Salumu, ambako walivyofika moja kwa moja waliingia jikoni. Taratibu Jacqueline akawa anamfundisha Salumu kupika, huku akicheka na kupiga stori mbalimbali, hali iliyowafanya wawili hao kuanza kuzoeana. Baada ya chakula kuiva, ndipo walikaa mezani wakawa wanakula huku wakitazama TV, ambapo Salumu alisema, mpaka sasa naona ni kama ndoto. Sikuwahi kufikiria kuwa nitawahi kuishi maisha ya hivi. Ni bahati kuona waziri mkuu ameamua kunisaidia mimi pamoja na familia yangu. Jacqueline akasema.
Ya, ni kweli kabisa. Hii ni bahati yako, maana sijawahi kuona wazazi wangu wakisaidia familia nyingine kwa kiasi kikubwa kama hivi. Lakini nadhani ni kwa sababu ya mdogo wako Zuena. Amekuwa ni mfanyakazi bora na imara sana pale ofisini kwangu. Bila shaka ndio amesababisha haya yote. Nilitaka kusahau. Vipi kuhusu jambo nilokuambia jana hapa wakati naondoka? Umeamua kuchagua kazi ipi kati ya zile mbili nilizokuambia, au haujapenda yoyote kati ya hizo?
Salumu akamjibu, hiyo kazi ya NSSF ndo itanifaa zaidi kwa sababu mimi ni mhasibu mzuri sana, japokuwa sikuwahi kufanya kazi popote. Jacqueline akasema.
Okay. Tukitoka hapa unipatie vyeti vyako niende navyo nikampe baba nyumbani.
Salumu bila kuchelewa akanyanyuka pale pale kwenda kuchukua vyeti, akampatia Jacqueline ambaye aliviweka kwenye mkoba wake, ndipo akaendelea kula. Baada ya kumaliza kula, wakaenda chumbani kwa Salumu ambako Jacqueline alikuwa anamwelekeza jinsi ya kupanga nguo vizuri kwenye makabati. Wakati zoezi la kupanga nguo kwenye kabati linaendelea, ghafla Jacqueline alikanyaga nguo iliyomfanya ateleze, huku Salumu akataka kumdaka, lakini na yeye akajikuta anapepesuka. Hapo ndipo wote wawili walipodondoka chini wakiwa wamekumbatiana. Kisha Jacqueline akataka kunyanyuka haraka, lakini alikanyaga tena nguo ile ile kabla hata hajasimama vizuri. Hivyo alijikuta akimdondokea Salumu kwa juu, hali iliyopelekea wawili hao lipsi zao za mdomo kugusana bila kutarajia. Pia wakagongana katika sehemu ya paji la uso, jambo lililowafanya wawili hao kupigwa butwaa, wakabaki wanatazamana machoni kwa mshangao. The Lucky Love.